Simu tena sauti ni ya kike. Ulikuwa unaongea na nani?
Nilikuwa naongea na mgeni rasmi Joyce.
Mgeni rasmi? Mgeni rasmi gani wewe, mwanamke? Au?
Hapana, yani nilikuwa naongea na mpambe wa mgeni rasmi, kwa lugha nyepesi tunaweza kusema chawa wa mgeni rasmi.
Hivi nyie wanaume mkoje nyie? Yaani mapema hivi tu ushaanza kunipiga na matukio.
Hapana Joyce. Mimi nakupenda sana. Siwezi kuwa na mwanamke mwingine zaidi ya wewe. Nakuthamini na nakuheshimu sana.
Yaani wewe Michael, kama unanidanganya na mwanamke mwingine, siku nikija kujua kitu nitakachokufanyia, utakuja kunisahau nakwambia.
Hapana Joyce, siwezi kukudanganya. Mimi na mwanamke mmoja tu ambaye ndo wewe.
Hivi unakumbuka kwa uliniambia huna mpenzi wala mke? Sasa wewe jichanganye, nije siku kujua ndio utanijua kuwa mimi ni nani.
Hivi nilisema sina mke?
Unajisahaulisha eti? Sasa wewe jichanganye.
Hapana Joyce, ni kweli nakumbuka nilikwambia sina mpenzi wala mke. Na ni kweli sina. Nakupenda wewe tu.
Michael, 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 nimekuita mara tatu. Una uhakika na hicho unachokisema?
Ndiyo Joyce, na uhakika. Niamini. Sogea basi karibu yangu mtoto mzuri. Acha makasiriko bwana.
Ah, sitaki bwana, kwani nishani bwana.
Sogea bwana, tofauti tumezimaliza jamani. Sogea, nakupenda wewe tu kwa mwenyewe. Ndani ya moyo wangu mimi.
Kwanza hongera mdogo wangu kwa kuolewa.
Asante dadangu. Na mimi saizi nitaanza kunenepa, maana kuolewa la sio kujipakulia hayo mapenzi.
Ila kweli. Hivi Nasha mdogo wangu nikuulize kitu. Hivi ndio unachukuliaje? Yaani swala linaitwa ndoa. Sijui kwako umeliwekaje? Ndugu wangu mimi nashangaa ili jambo umelifanya kwa haraka. Yaani haraka sana. Mwezi hujaisha tayari mama umekimbilia kwa Bwana. Hujataka hata ndugu yoyote sijui ajue, sijui yaani sijui hata wewe mama mdogo kakupa nini. Kakuweka nini akilini kwako? Umemsikiliza kirahisi tu hivyo umeenda yani. Kweli.
Sonita, unazungumzia ndugu. Ndugu wenyewe wako mbali. Afu hata kwanza siwaelewagi. Afu kwa hili jambo kuwashirikisha watu wengi sana lazima litafeli. Kwa mimi nimeona mama mdogo yuko sawa. Kujua sisi inatosha.
Sawa, au ndugu wengine waelewagi. Mimi hapa dadako tunaishi nyumba moja, tumekuwa pamoja. Hata mimi pia mlinificha lakini
Nikwambie kweli Sonita. Yaani hata sijielewi. Nimejikuta nampenda sana Hamza. Alivyosema anataka kunioa, mimi siku sita ikabidi nikubali. Kwa saizi ni mapenzi tu ni yanapumua.
Wacha we. Mapenzi yanapumua eh? Sio kwa ubaya lakini acha inyeshe tutaona panapovuja.
Oh, shem lake huyo.
Ah, shem.
Naambie shem Yusa.
Mambo.
Safi mzima.
Mzima uko poa?
Niko poa shem.
Susa shem.
Vipi wewe hujaenda kwenye kikao?
Kikao? Kikao gani tena?
Mwenzio kaniambia ameenda kwenye kikao cha wafanyabiashara.
Ah. Mambo mengi shem, mambo mengi sana kichwani. Kwa ni kweli leo kuna kikao, kwa mimi nimepata udhuru kidogo, kuna mambo fulani ya kifamilia yaliingiliana. Kwa hiyo ikanibidi nisishiriki hicho kikao.
Shemu, hata hivyo usiwaze. Kwani kikao kinafanyikia wapi?
Ah. Kikao hakifanyikia hapa, kinafanyikia Mafinga.
Mafinga? Sasa wewe mbona hujaenda?
Ah, kuna mambo ya kifamilia yameingiliana, kwa hiyo ikanibidi tu niombe ruksa kwamba nimalize mambo ya kifamilia, hicho kikao nitashiriki kikao kijacho.
Kwani Wifa amesharudi?
Ah, hapana, bado hajarudi, ila niko nataka nifanye mpango wa kumrudisha, nimfuate mwenyewe kabisa.
Basi shem, mimi ngoja niende.
Haina shida shemeji.
Haya, baadaye.
Hapo.
Wewe unafanya nini hapa?
Hamna kitu. Hamna kitu.
Alafu si uliambia ulete kuku. Kwa hiyo kuku ndo namchungulia dirishani hapa.
Hapana. Hamna. Hamna. Hamna kitu. Samani. Bosi yupo?
Yupo amesafiri. Huyo kuku yuko wapi?
Amesafiri kweli?
Kwa mimi na siku hizi tuna masiala au?
Okay. Safi sana. Nasra, hivi kweli umeolewa? Jamaa anafaidi sana. Yaani amejichukulia mtoto mzuri kama wewe. Hivi Nasra, hujui kama mimi nakupenda?
Yaani kipara chizi kweli wewe. Haujui kama mimi nimeolewa? Alafu mbona nilishakukataga? Mbona king'ang'a sana?
I say, jamaa anafaidi sana. Eh? Nasra, yaani ukinikubalia mimi, yaani kila kitu utapata. Yaani kama masuala supusupu haya kwangu ni kawaida tu. Eh? Nasra, nikubalie basi.
Kwa nahisi hizo supu zako za kuku ndio utanishawishi nitapagana nazo sana eti. Kwanza hata mume wangu anaweza akanunulia yani kuku mzima, sio supu tu ya kuku, kuku mzima nikamfanya ninavyotaka. Sawa? Acha ujinga. Aya, kuku wewe agizo yuko wapi? Umemleta?
Nasra, nilipeleka kwenu. Nikamkuta Sonita pale. Akanipa na buku ya kuchinjia. Nikachinja. Nikampa, nikajua nyumbani utafika.
Yaani kweli akili zako ziko tumboni. Wewe unaagiza kuku sehemu nyingine, unapeka kuku sehemu nyingine. Unajielewa kweli wewe?
Nasra, usiseme tumbo. Sema love box. Kuku lazima utakula. Siwezi kukubali. Nafuata huko. Lazima nikaje na kuku. Sawa? Okay, mimi naenda.
It's love box. Tumbo kubwa. Mtu mzima ovyo.
Karibu.
Sonita, wewe unaonyesha ni bingwa wa kuongea na wake za watu.
Wakati huo huna majukumu yoyote. Unalelewa, lakini unakuja kumshauri mtu ambaye anayajua majukumu yake. Yaani ana mume labda, anamaanisha hivyo kama hujanielewa. Kwa nini unafanya hicho kitu?
Oh. Kumbe ndio kilichokuleta. Mbona tantalila nyingi sana? Aha. Sababu nikukataa sio? Sasa nikwambie kitu sichokijua, mkeo ni rafiki yangu tena sana tu. Na itabaki kuwa hivyo.
Mazingira ya wewe na mke wangu ni vitu viwili tofauti. Na kama ukiendelea kuwa na urafiki na mke wangu, nitakachokufanya hutakaa ukanisahau maisha yako.
Michael, unanitisha sio? Kisa mimi kuwa rafiki na mkeo. Mke wako ni rafiki yangu, yani BFF, yani best friend forever. Nikupe tu taarifa usiyojua, mimi sikuogopi na sijaiogopa lolote. Malaya mmoja wewe.
Sawa. Asante kwa matamshi yako. Lakini nimekuhakikishia, narudia tena. Naenda. Endelea kuwa na ukaribu na mke wangu. Sawa. Utayajutia maisha yako. Bye.